Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Je, mtu wa Mungu, unafahamu watu sahihi ambao wanatakiwa kuwepo katika maisha yako? Watu walioumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu katika maisha yako? Unajua, ukiwa karibu na watu sahihi kwa majira sahihi na muda sahihi, kusudi la Mungu juu ya maisha yako linafanikiwa. Mkumbuke Bwana Labani, baba mkwe wa Yakobo, alibarikiwa kwa sababu tu Yakobo alikuwepo pale, na yeye mwenyewe anakuja kukiri katika kitabu kile cha Mwanzo, anakuja kukiri mwenyewe kwamba kwa sababu ya baraka zako, kwa sababu ya uwepo wako, natambua ya kwamba Bwana amenibariki. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo na kuna kipindi ambacho utabarikiwa kwa sababu umeweka, yani kuna vitu vya kimungu vilivyo kusudi la Mungu viko katikati ya maisha yako, viko katikati ya maisha yako. Kwa hiyo jifunze kuambatana na watu sahihi ambao Mungu amekusudia kwa ajili ya kukuimarisha na kukubariki. Ukiwa na watu sahihi watakuambukiza baraka za Mungu. Ukiwa na watu ambao sio sahihi watalaani, utafanyika laana. Kwa hiyo jifunze kuambatana na watu sahihi, na watu sahihi tunawapata kwa njia ya kuomba sana, kusoma neno lake na kuendelea kumtafakari Mungu katika roho na kweli. Mungu wa mbinguni akubariki. Fuatilia somo hili linalokuja hapa punde, uone kwamba ni watu gani ambao Mungu amekusudia utembee nao ili upate baraka za Mungu. Kumbuka, kila mtu anayekuja ambaye amebeba kusudi la Mungu, Mungu anayekukutanisha naye amebeba baraka zako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa mtumishi Haward Mayemba. Je, wafahamu kwamba kuna majira au kuna wakati lazima uambatane na vitu sahihi ambavyo vipo sawasawa na kusudi la Mungu, ndipo Mungu ajifunue, ndipo Mungu akubariki, ndipo Mungu akuonekanikie katika nafasi na viwango vikubwa. Je, wafahamu hilo? Je, wafahamu kuna baadhi ya vitu ukiwa navyo karibu, baraka za Mungu zinakuwa juu yako? Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya watu ukiwaweka karibu, baraka za Mungu zinakuwa juu yako. Je, wafahamu hilo? Twende tukajifunze somo hili linalohusiana na kuwaweka watu au vitu karibu ambavyo ni kusudi la Mungu. Wako watu katika Biblia ambao walibarikiwa sana kupita tunavyofikiri kwa sababu tu waliishi na watu sahihi, walikuwa na vitu sahihi kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Hatimaye baraka za Mungu zilidhihirika juu yao. Naomba tusome kitabu kile cha Yakobo, kitabu kile cha Yakobo sura Yakobo sura ile ya 30 mstari ule wa 27. Yakobo sura ile ya 20, sura ile ya 30 mstari ule wa 27. Anasema, Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kwa hiyo Labani huyu baba mkwe wa Yakobo, mtumishi wa Mungu Yakobo, alibarikiwa kwa sababu ya uwepo wa Yakobo mahali pale, kwa sababu hii baraka ya agano ilikuwa ikiambatana pamoja na watoto au uzao wa Ibrahimu wote, kwa sababu Yakobo alikuwa uzao wa Ibrahimu. Yakobo alikuwa uzao wa Ibrahimu, asili katika mizizi ya Ibrahimu. Baraka za Mungu zilikuwa juu yake huyu Yakobo. Sasa Yakobo amehudumu pale miaka 7 ya kwanza katika harakati za kupata mke, lakini pia akahudumu miaka 7 ya pili. Sasa anapomwambia kwamba ndugu yangu, sasa ninatakiwa na mimi niondoke, niende sasa, niruhusu, Labani anatambua kwamba kwa kuwepo tu kwako hapa, kwa kuchunga hii mifugo, nimeona baraka za Mungu zikiwa juu yako, nimebarikiwa mifugo kwa sababu yako. Kwa hiyo nataka nisemaje? Baadhi ya watu wamebeba baraka za kimungu. Kwa hiyo unapowaweka karibu, unapowaweka katika nafasi ya karibu, ndipo baraka zile za Mungu zinakuambukiza. Unaambukizwa baraka za Mungu, nawe unatembea katika uwepo wa Mungu, nawe unatembea katika nguvu za Mungu, nawe unatembea katika uwezeshi wa kimungu, kwa sababu baraka za Mungu zinaambatana pamoja nao.
Baraka za Mungu zinakuwa juu yao. Baraka za Mungu zinadhihirika juu yao. Ndiyo maana sasa unaambatana na watu sahihi katika mazingira sahihi na wakati sahihi, ndipo Mungu anapojifunua na zile baraka za Mungu, baraka za agano zinakuwa juu yako. Kuna watu wamebarikiwa in nature, kuna watu wamebarikiwa kwa asili tu, kwa namna jinsi Mungu anavyowatumia wamebarikiwa. Kwa hiyo ukiwa sehemu ya maisha yao unafanyika kuwa baraka, unafanyika kuwa rango, unafanyika kuwa rango, kwa sababu wamesema popote watakapokanyaga patabarikiwa, na popote watakaporani pataraniwa. Sasa hawa watu ukiwaweka karibu, jifunze kuwaweka watu sahihi karibu na wewe katika maisha yako. Waweke watu sahihi ili kusudi la Mungu lipate kutimia katikati ya maisha yako. Tusome kile kitabu cha Samueli. Samueli, tusome kitabu kile cha Samueli. Naomba tusome kile kitabu cha Samueli sura ile ya 6 mstari ule wa sura ile ya 6 mstari ule wa 11. Sura ya 6 mstari wa 11. Anasema sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambariki Obedi Edomu na nyumba yake yote. Kisha Mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka katika nyumba ya Obedi Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kisa kimoja cha kusisimua cha mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi. Mfalme Daudi bwana alipojenga mji wa Yerusalemu, alipojenga mazingira mazuri, sasa anataka kulileta sanduku la Bwana, akatuma watu waende wakalilete. Sasa lile sanduku walikosea masharti fulani, kwa sababu waliambiwa kwamba haruhusiwi mtu mwingine kushika. Basi kuna wakati sanduku litaka lidondoke, kijana mmoja akajitolea akaligusa kulisimamisha, akafa pale pale. Sasa Daudi akaona kama sanduku la agano mtu anakufa hivi, hapana, akalikataa. Ndio likaenda kwa huyu bwana mkubwa huyu, kwamba alihifadhi yeye halitaki katika mji wake wa Daudi Yerusalemu. Sasa baada ya sanduku kukaa kwa yule kuhani, katika anaposema hapa likakaa katika nyumba ya huyu nani, likakaa katika nyumba, anasema hapa kwamba anasema kwamba sanduku likakaa katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti muda wa miezi 3. Sasa huyo Obedi Edomu Mgiti alibarikiwa kwa sababu tu ya sanduku la agano lilikuwa juu yake. Sasa Ibrahimu alipotambua kwamba sanduku la agano lilipokwenda kwa yule jamaa likakaa na akabarikiwa sana, akasema lazima niende nikalichukue. Sasa analikwenda kulichukua sanduku la agano, analipeleka katika mji wa Yerusalemu kwa shangwe, mji wa Daudi. Sasa anakwenda kwa ajili ya kuzitafuta baraka. Hapa nataka nizungumze nini? Huyu bwana mkubwa alibarikiwa kwa sababu tu sanduku la agano lilikuwa katika nyumba yake, yeye alilitunza. Kwa hiyo wako watu fulani ambao wakiwa karibu na wewe, vitu fulani vikiwekwa karibu na wewe, vitu fulani vikiwa karibu, kavivuta viwe mazingira karibu na wewe, baraka za Mungu zinakuwa juu yako, baraka za Mungu zinadhihirika juu yako, baraka za Mungu zinaambatana pamoja na wewe. Kwa hiyo jifunze na muombe sana Mungu akuletee watu sahihi kwa wakati sahihi, ambao watakuinua, ambao watakutia nguvu, ambao watakuongoza sawasawa na mapenzi yake. Kumbuka kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba yeye Mungu ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu wa fadhili na huruma. Kwa hiyo tujifunze sana kuwa karibu na watu ambao Mungu anataka tutimize malengo yake chini ya jua. Kwa hiyo omba sana Mungu akupe watu sahihi, kwa sababu watu sahihi wamebeba baraka za Mungu. Watu sahihi wamebeba neema ya Mungu na wokovu wa kimungu na suluhisho la matatizo yetu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie, na hii ni kodi ya asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa ajili ya kufuatilia hii somo. Usikose kesho, kuna kitu kipya tena. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi. Asante sana.